Mambo shwari kabisa mama.
Yeah, mimi ningependa kwanza kujua shabiki wa timu gani?
Wekundu wa Msimbazi, Simba mnyama.
Ya Wekundu wa Msimbazi. Simba sasa tunajua wanashiriki kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Wanakwenda kucheza mechi ya marudiano na Wydad Casablanca. Kwanza unaiona wapi nafasi ya Simba?
Nafasi ipo wazi kwa sababu ukiangalia mpira uliochezwa pale kwa Mkapa, Simba alicheza mpira mkubwa sana. Tumekosa magoli mengi sana ya kuwapiga wale jamaa. Kwa hiyo lolote linawezekana katika mpira, maana mpira una heshima zake. Mpira unadunda bro. Kwa hiyo chochote kinawezekana, pamoja na yeye kwanza advantage yuko nyumbani, lakini sisi tumeshacheza naye, tumemwangalia kiwango chake, ni wa kawaida tu, ni wa kawaida. Ni wa kawaida.
Kwa mechi ya nyumbani ulitegemea kama Simba anaweza kuibuka na ushindi?
Kwa mechi ya nyumbani, kwa mipango iliyokuwepo ya Simba toka awali mechi zinachezwa, niliona Simba na uwezo mkubwa wa kufanya chochote.
Na mfano wakifika pale Morocco, Simba inabidi afanye kitu gani ili aweze kuwafunga Wydad?
Simba cha msingi atawapa awape heshima yao kama heshima yao aliyoweza kuwapa kwa Mkapa, na akipata mpira aweze kupiga pasi ndefu za kwenda, lolote linawezekana. Wale ni wa kawaida sana bro, sababu tumecheza nao tumewaona, na vile vile majirani zao tulicheza nao tukawaona, na ule uwanja kwetu sio mgeni, kwa sababu ni uwanja ambao tumeshaenda, hii ni mara ya pili tunarudi pale. Kwa hiyo lolote linawezekana, na tulisubutu wakati tunacheza na majirani zao tuliweza kufunga goli moja, japokuwa mengine alitokea, lakini tulipiga goli moja pale. Kwa hiyo lolote linawezekana katika mpira. Unajua mpira tupe heshima zake kama mpira. Mpira unadunda. Lolote linawezekana. Ukiangalia timu za Tanzania sasa hivi zimebadilika sana, mtu ategemea away anaweza kwenda away akatoka na matokeo. Kwa hiyo mimi naona lolote linawezekana.
Na tumeona pia kiwango cha Baleke katika mechi za kimataifa. Hivi sasa amekuwa moja kati ya wachezaji tishio sana. Vipi, anaweza katupia tena mbele ya Rivers?
Yule sio Baleke, anaitwa Jini Bareke, ni mtu hatari sana. Yule ni mtu hatari sana, anaitwa Jini Bareke. Kwa hiyo lolote baba linawezekana pale katika mpira. Mpira tupe heshima zake, sio tukalili vitu vyako. Wale kwenye makaratasi kweli ni wakubwa. Kwenye makaratasi ni wakubwa, lakini katika mpira sasa hivi ulivyobadilika ni watu wa kawaida sana wale. Maana wengi walitegemea kwanza atakuja kwetu hapa anaweza akatupiga hata tano ngapi, lakini yeye mwenyewe amekuja amejionea, aliomba mpira uishe kwa Mkapa bro. Kwa hiyo ni wa kawaida sana, tunamuweza sisi.
Na baadhi ya mashabiki wanasema kwamba kocha Robertinho hamwanzishi Moses Phiri kwenye mechi za kimataifa. Mfano kama mechi iliyopita ya Wydad pale kwa Mkapa alimweka benchi. Baadhi ya mashabiki wakawa wanasema kwamba kwa nini Robertinho anafanya hivyo. Wewe unadhani ni sawa kwa anachokifanya Robertinho kumweka Moses Phiri bench au tumwache tu na mipango yake?
Kwa sababu yule ndio kocha, na kocha yeye ndiye anakaa nao kwa muda mrefu na mazoezi anawaona nani anafaa nani hafai. Pengine Phiri alipopata ile injury ilimletea madhara kidogo, hajarudi kwenye fomu yake kama zamani alivyokuwepo Phiri. Kwa hiyo kocha yeye ndiye anaangalia, ndiye anakaa na wachezaji, anaangalia kwa muda mrefu. Kwa hiyo yeye labda aliona kwa muda huu hawezi kutumika, lakini labda nafasi nyingine itakayokuja anaweza akatumika vile vile, kwa sababu ni wachezaji wake wote, yeye ndiye anaofahamu.
Kweli. Na mfano kama tuchukulie kama Simba, nimeona mwekezaji Mo Dewji anasema kwamba tamanio lake kubwa ni kuchukua kabisa yani klabu bingwa barani Afrika siku moja. Anatamani hata mwaka huu ikiwezekana Simba aweze kufika finali. Ndoto inaweza kutimia kwa mwaka huu au inabidi Simba waendelee kupambania ndoto kwanza?
Nimekwambia chochote kinawezekana katika mpira bro, kwa sababu sehemu ambayo aliyofika Simba kwa sasa hivi sio Simba ile ya zamani inaenda away inapigwa tano. Simba sasa hivi imebadilika bro. Yaani Simba sasa hivi haina tofauti na ile Simba iliyokuwepo.
Najua wewe shabiki wa Simba. Wenzako Yanga, watani wako wa jadi wanakuja kucheza na Rivers Tanzania weekend inayokuja. Vipi? Na wao pia unaweza nafasi yao unaiona au ndo basi kabisa?
Unajua katika michuano wanaoshiriki wao, si tunashiriki ligi ya mabingwa, ligi ya wanaume, wanaume kwa wanaume. Naona wale ni wanaume kwa wanaume. Ukiangalia huyu tuliopiga naye jana ambao tunaenda kupiga naye ni bingwa mtetezi bro, sio wa kawaida, usimchukulie poa poa yule. Sio wa kawaida kabisa yani. Sababu ukiangalia kwenye leki ya FIFA wale jamaa katika ubora ni watu wa pili. Akitoka wa kwanza wao ni watu wa pili. Simba sisi tuko nafasi ya huko, lakini sisi tunaweza kubato nao kwa yoyote yule anayekuja. Lakini wenzetu nikiangalia timu aliyokutana nayo ni ya kawaida sana, na hata michuano wanaoshiriki ile inaitwa Ruza ile. Inaitwa Ruza bro. Sasa sisi hatuwezi kuongelea hawa tukalinganisha na huku na kule. Si tuko, unajua ni kama mwanafunzi aliyopasua matokeo yake kwenda chuo kikuu.
Na kuna mwanafunzi ambayo ni feria. Yanga ni feria bro. Kwa hiyo sisi mambo ya feria mi wamekutana feria kwa feria, kwa sababu hata Rivers kuwalinganisha na Simba ni wa kawaida sana kwetu baba, hatuwezi kulinganisha na wale watu. Yaani tungekutana nao wale sinaweza kupiga hata 7, hata huko kwao wangepigwa 7. Wa kawaida sana bro.
Shukrani za kutosha sana.
Nashukuru sana.